Ndani ya jumuiya ya Pi. Ninapendekeza hivi: usisikilize wale ambao hawana maarifa, wanapendelea maslahi yao binafsi au wanaolenga kuvutia watu kwa taarifa za kupotosha ili wapate pesa kwa njia ya trafiki ya mitandao. Kabla ya kukubali ushauri wa mtu, jiulize aina ya mtu huyo ni nani. Je, wana elimu ya kiwango cha shahada ya kwanza katika uchumi, fedha au biashara? Je, wanaonyesha sura zao na kutumia majina yao halisi? Je, wamekuwa wakihudumia jumuiya kwa muda mrefu bila kuwanyonya pioneers? Je, wamewahi kuonyesha tabia ya kushambulia watu binafsi au kuchafua majina ya wengine? Je, wanakushawishi uwekeze kwenye miradi wanayodai kuwa ni njia rahisi ya kupata pesa? Kama jibu ni ndio kwa maswali haya, unapaswa kuwa mwangalifu na maneno yao. Nilikutana kwa bahati na kituo cha YouTube cha mtu aliyedai kila mtu anaweza kuwa na GCV wakati wa enclosed mainnet na kwamba wakati wa open mainnet kutakuwa na bei ya Pi iliyounganishwa. Taarifa hizi za kupotosha zimenifanya kuelewa kwa nini mchakato wa KYC na uhamishaji wa Pi unakwenda polepole na kwa nini Open Mainnet ilicheleweshwa. Hivi sasa, Pi haina thamani nje ya mfumo wake wa ekolojia. Ili ifanye kazi kama sarafu, inahitaji thamani thabiti na iliyowekwa ili iweze kupima mali zingine kwa usahihi. Katika makala yangu nilielezea kazi tano muhimu za sarafu nikisisitiza hoja hii. White paper ya Pi Network inaonyesha nia ya kuitumia Pi kama njia ya malipo. Hata hivyo, kwa maoni mengi tofauti juu ya thamani yake kati ya watumiaji milioni 60, biashara zinaweza kusita kukubali Pi kwa sababu haziwezi kujua thamani yake kwa uhakika. Mawasiliano na ufahamu wa wazi wa matumizi yanayokusudiwa ya Pi ni muhimu kwa mafanikio yake ya baadaye. Lengo letu ni kufanya Pi iwe huru kutoka kwa sarafu za fiat, lakini bado hatujafika huko. Hali hii ni kama kuhitaji mashua kuvuka mto. Lazima kwanza tujenge mnyororo wa uzalishaji thabiti kabla ya kutumia Pi kikamilifu bila kutegemea fiat kuamua thamani ya Pi na kutumia Pi pekee kufafanua bei za bidhaa au mali. Mchakato huu unachukua muda, na kwa sasa biashara zote hutumia fiat kulipa mishahara, kodi na gharama zingine. Zinahitaji kuwa na uhakika kuwa hazitapoteza pesa kwa kukubali Pi kama malipo wakati zinapoweka bei za mauzo kama Pi. Kwa hiyo, kutumia GCV ya dola 314,159 ni muhimu kwa maendeleo ya mfumo mzuri wa ekolojia. Tunasema mara nyingi, Roma haikujengwa kwa siku moja. Kama unatarajia kufanikisha kila kitu kwa siku moja, unaweza tu kuona hayo kwenye ndoto. Hata hivyo, huwezi kufurahia uhuru wa kifedha ukiwa kwenye ndoto. Uhalisia ni kwamba bado utakuwa unapambana bila pesa za kutosha kununua chakula au kugharamia matibabu. Kuishi katika chumba kidogo na duni sio bora, na hutakuwa na pesa za kulipia ada ya chuo kikuu ya watoto wako. Unapokwenda kununua bidhaa, daima unachagua zile za bei nafuu zaidi. Huu ndio uhalisia. Kwa hiyo, acha kiburi na jifunze kuwa mnyenyekevu. Ni kwa unyenyekevu tu unaweza kujifunza na kupata pesa za kutosha kujikimu na familia yako, kuhakikisha hutaishi kwa njaa. Kutegemea kamisheni kutoka kwenye soko la magendo kunaweza kukusaidia kwa mwezi mmoja au miwili pekee, labda miezi 6, lakini hicho ndicho kikomo. Baada ya Open Mainnet kuzinduliwa rasmi, hutaweza tena kupata pesa kutoka kwa soko la magendo. Kwa hiyo, kwa nini tusisukume pamoja kuharakisha Open Mainnet kufika haraka? Hivyo, unaweza kufurahia likizo ya kifahari na familia yako. Tuelekeze nguvu kwenye mafanikio ya Pi. Ikiwa Pi itafanikiwa, matatizo ya kifedha ya familia yako yanaweza kutoweka kwa siku moja tu. Hata hivyo, unapaswa kuwa mwangalifu na wallet yako. Watu wengine wanaweza kukushawishi kwamba Pi haina thamani ili waweze kununua au kubadilishana na wewe kwa thamani ya chini ya Pi. Ukiingia kwenye mtego huu, unaweza kupoteza fursa yako ya kipekee maishani. Baadhi ya pioneers wanauliza, ikiwa biashara zitakubali GCV sasa hivi, vipi ikiwa Open Mainnet haitakuwa na GCV ya dola 314,159? Nimeelezea mada hii mara nyingi katika makala zangu. Ndiyo maana nilipendekeza pioneers wasome Pioneers Handbook ili kuelewa kwa nini napendekeza kutumia sehemu ya fiat kufidia gharama na sehemu ya faida. Biashara zinapaswa kutumia sehemu ndogo ya faida yao tu kukubali Pi. Kwa kufanya hivi, biashara zote zitakazokubali Pi kwa GCV hazitakabiliwa na hatari za hasara kwa sababu zitapokea fiat kwa gharama zote na tayari zitapata faida fulani. Zaidi ya hayo, tunasaidia biashara kupata wateja wengi kutoka kwa pioneers. Kutokana na mtazamo huu, pioneers hawapotezi pesa kwa sababu wanaishi katika ulimwengu halisi na wanahitaji kununua mahitaji yao kila siku.
Wanaunga mkono GCV huku wakihakikisha bei za chini na kuokoa fiat yao. Tuna watumiaji milioni 60 na takriban wallet milioni 7. Ikiwa wamiliki wa wallet milioni 7 wataweza kuokoa dola 100 kwa mwezi kwa familia moja kupitia malipo ya sehemu ya Pi, hiyo itakuwa akiba ya dola milioni 700. Biashara zaidi zitataka kujiunga na Pi Network kwani zitaona kuwa Pi ina thamani thabiti kwa GCV na uwezo wa kuvutia watumiaji milioni 60. Hii pia itachochea makampuni makubwa zaidi kukubali Pi na kutumia blockchain yetu. Hatupaswi kuamini aina yoyote ya habari za matumaini ya kupita kiasi. Ikiwa hatuna nguvu, hakuna biashara itakayokuja kwetu. Nguvu haiwezi tu kutotoka kwenye teknolojia, bali pia inatokana na jumuiya yenye nguvu ya watumiaji. Biashara zote huzingatia idadi ya watumiaji waaminifu, si teknolojia pekee. Kwa hivyo, sisi mabalozi wa GCV tunalenga kuboresha jamii yetu katika mfumo wa GCV ili kuhamasisha biashara nyingi zaidi kukubali Pi na kuhakikisha kwamba pioneers wanakubali thamani ya GCV pekee. Hili ni muhimu ili kuvutia wadau wakubwa kujiunga nasi. Kuwa makini na habari njema ambazo zinaonekana kuwa nzuri sana kiasi cha kutiliwa shaka, mara nyingi zinaweza kuwa mtego. Watu wanaweza kutumia tamaa yako ya kupata pesa kwa lengo la kukuibia. Hivyo basi, usitegemee msaada kutoka nje. Sisi wenyewe tunapaswa kuwa wakombozi wa nafsi zetu wenyewe. Kumbuka kwamba katika hatua ya enclosed mainnet, jukumu letu si kutumia Pi kununua unachotaka. Lengo letu ni kuthibitisha thamani ya GCV na kuitumia thamani hiyo kwa manufaa ya mfumo mzima wa ekolojia. Ni kwa kufanya hivyo tu ndipo tutakapoweza kufikia haraka Open Mainnet. Baada ya Open Mainnet, utaweza kutumia Pi kununua chochote, hata nyumba tano ikiwa una Pi 10. Hata hivyo, kulazimisha kutumia Pi nzima katika hatua ya enclosed mainnet kwa bidhaa kubwa, matokeo yanaweza kuwa: moja, hakutakuwa na wafanyabiashara wanaouza bidhaa za thamani kubwa. Au wafanyabiashara wachache wanaweza kukubali Pi nzima kwa bidhaa fulani za thamani kubwa, lakini wanaweza kutumia thamani ndogo ya Pi kukusanya Pi zako zote na kukubakiza bila kitu. Mbili, wafanyabiashara wanaouza bidhaa za thamani kubwa wanaweza kuonekana, lakini wanaweza kufilisika ndani ya siku moja iwapo watafungua biashara yao kwa kila mtu. Tatu, wafanyabiashara hao wanaweza kupata changamoto za kulipa kodi za serikali na kukosa pesa taslimu za kulipa, kwani watakosa fedha za kawaida, yani fiat. Hii inaweza kusababisha hatua za kisheria kwa kukiuka sheria za kodi. Tayari imeelezwa kuwa Pi Core Team haitawajibika kwa kodi yoyote utakayodaiwa kama utakubali malipo kwa Pi. Nne, Open Mainnet inaweza kutotokea kabisa kwa sababu hakuna biashara itakayothubutu kujiunga wakati wa enclosed mainnet. Hili halitakuwa kwa sababu ya GCV, bali kwa sababu wafanyabiashara wa bidhaa kubwa hawawezi kustahimili hali hiyo kwa muda mrefu bila fedha taslimu. Ni muhimu kuelewa mienendo hii ili kuhakikisha ukuaji na ustawi wa mfumo wa Pi. Biashara zote zinapaswa kuwa na mfumo mzuri wa uhasibu wa kufuatilia gharama zote, matumizi na mapato ya mauzo. Pia zinapaswa kulipa kodi kwa serikali hata wakati wa enclosed mainnet. Tafadhali rejea mkataba wako wa uhamisho, yaani migration agreement, na angalia kipengele namba 6. Pi Core Team inasema kuwa biashara zote zinazokubali malipo kwa Pi zinawajibika kwa kodi zote za nchi zao ambazo hulipwa kwa fedha taslimu wakati wa enclosed mainnet. Iwapo hakuna maendeleo ya mfumo wa ekolojia kwa kutumia GCV wakati wa enclosed mainnet, basi open mainnet haitatokea. Hivyo basi, wale wanaoshindwa kuelewa msingi wa Pi ni wazi hawajasoma white paper ya Pi Network au kuelewa jinsi biashara, uhasibu na kodi zinavyofanya kazi. Kwa hivyo, pioneers wanapaswa kuwa waangalifu na kuepuka kuamini habari za kupotosha. Tunapokaribia mwisho wa mwaka 2024, Pi Core Team inatarajia kuona tukichukua jukumu la kuwa pioneers kuhakikisha utii wa sheria na kusaidia maendeleo ya mfumo wa ekolojia. Hivyo basi, pioneers, tafadhali zingatia yafuatayo. Moja, ondoka kwenye akaunti zote za mitandao ya kijamii zisizo na utaalamu zinazojadili kuhusu Pi. Mbili, ondoka kwenye vikundi vinavyosema unapaswa tu kusubiri au kutegemea msaada kutoka nje. Tatu, usihusike katika soko la magendo kununua au kuuza. Kuweka matumaini yako kwenye soko la magendo halitaondoa matatizo yako ya kifedha. Kumbuka, unashikilia fursa ya dhahabu, sio ombaomba. Nne, saidia mfumo wa GCV kwa kushiriki kama mteja au muuzaji. Jisajili kwenye Map of Pi na wahimize wafanyabiashara wengine kujiunga pia. Tano, sambaza kitabu cha mwongozo wa Pioneers kila mahali ili kusaidia kutatua matatizo ya kuchelewesha KYC na uhamisho katika mkoa wako.
Tushirikiane na kutumia nguvu zetu za pamoja kulinda mtandao wa Pi hadi tufikie mafanikio.